Kama ushaipata miscarriage na kwa bahati mbaya ukapoteza mtoto, please naomba unisikilize kwa makini kwa sababu nina ujumbe wa kukutia moyo. Ninajua kupoteza ujauzito kuna uchungu kiasi gani na ni maumivu makubwa kiasi gani. Ni ndoto kuvunjika katikati ya safari, lakini hautakiwi kukata tamaa. Kunayo mambo tu ya kuweza kuyazingatia baada ya kuweza kupoteza ujauzito. Kwanza kabisa, jipe muda, usiharakishe kubeba mimba nyingine baada ya kupoteza ujauzito, sababu inaweza kaleta athari zaidi. Kwa hiyo jipe muda wa miezi 3 mpaka 6. Hiyo itakusaidia kwenye afya ya mwili na akili, lakini vile vile itasaidia hata ule mfuko wa uzazi kuweza kurudi katika hali yake. Lakini pia jitahidi kupata lishe sahihi na kupata wataalamu wa saikolojia ili uweze kurudi vizuri kiakili. Na kitu cha kukumbusha tu kwamba kupoteza ujauzito sio mwisho wa safari, ni mitihani katikati ya safari, lakini kwa msaada sahihi una uwezo mwingine wa kupata ujauzito na ukajifungua salama. Hivyo usikate tamaa, mama, hauko peke.